Haya, Your Excellency, the Right Prime Minister wetu, waheshimiwa governors, wabunge, familia ya mheshimiwa wetu ambaye ametuacha, na wote nyinyi ambao mmekuja kushuhudia kukusindikisha mzee mheshimiwa wetu. Hamjambo? Mulembe, mulembe swa. Sitachukua muda mwingi. Deputy Prime Minister wa ODM, Mheshimiwa former governor wa Kakamega, sisi tumepoteza siku ya leo, Your Excellency, tuko na blackout katika Bungoma County. Na mheshimiwa wote ambao wamekuja wanamjua Mheshimiwa Sifuna kwa kazi nzuri ambayo alifanya kwa nchi hii ya Kenya. Tumempoteza kwa vile kuzaliwa kwa binadamu inakuanga ni bahati tu, lakini kufa ni lazima, hata sisi sote tutakufa. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze mahali roho yake mahali pema peponi. Ninaongea hapa kama chairman ya Western Regional Parliamentary Caucus. Naomba sisi sote kama wananchi na wabunge walioko hapa kwa siku ya leo ya kwamba umoja wetu ya muhimu zaidi, na kwa muda ya miaka 60 tumekuwa tu sisi kama jamii ya region ya Western hatujakuwa tumeshirikiana kwa pamoja, hatujakuwa kuwa united, lakini naomba hii umoja wetu ndio watu wote kabila zote siheshimu sisi kama jamii. Kwa hivyo uza sera zetu, hata ikikuwamo baba. Unajua baba ni mjukuu wa 13 wa Waluhya, yeye pia ako ndani. Sisi tushirikiane ndio tuheshimike. Hapa kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushukuru vile ulituliza nchi hii kwa mambo ya strike. Nasema ni asante sana Mheshimiwa Prime Minister. Nchi hii ilikuwa inawaka moto, na hii serikali ambaye iko, serikali yote ikiundwa inakuwa ni serikali yetu sisi wa Kenya. Na ndiposa baba alifikiria akafika mwisho akasema, wacha nitulize nchi, mambo ya strike isimame. Na hapo lazima tumpongeze, pigia yeye makofi wananchi wa Bungoma. Na tuendelee hivyo, ndio nchi yetu iwe na demokrasia mzuri na mambo ya biashara pia iendelee. Tusitusiane vile nimesikia kiongozi mmoja hapa akisema oh, sijui. Hapana, we are not here to show ubabe, ati wewe sijui, wewe sijui ukiongea sister, si ati ukitusi mimi nikitusi mheshimiwa Prime Minister ndio nitaonekana hero katika hii Bungoma. No, that is nothing. Tuheshimu rais wa Kenya yule ako, tuheshimu hata makamu wa rais wa Kenya ako, ndiposa hata nyinyi mkichukua uongozi mtaheshimika, si ati mtakuwa tu ukitusi ndio ujulikane. Hapana. So tuheshimu rais, tuheshimu makamu wake, tuheshimu serikali yake, na hii serikali sisi tuko ndani, watu wa Western Region. Na Nakhumicha ndio huyu ako kwa hii serikali, Wetangula ndio huyo ako kwa hii serikali, Mudavadi ndio huyo ako kwa hii serikali, na Mwamba ndio huyo ako kwa hii serikali. Na mupendane. Hii mambo ya kuoana hii vile nimeona hapa, ndio mimi nasisitiza tuoane, kama ni Wajaluo, oa Wabukusu, oa Wakikuyu, ndio umoja uendelee. So umeona family ya mheshimiwa lako iko hapa kwetu. Sasa nataka muoane na msahane vizuri, ndio Umoja iendelee namna hiyo. Na hii nchi lazima tuendelee na upendo hiyo, sio kwa matusi. Mimi wakati nilikuwa nimefungwa, yule mtu alisimama nje kabisa na akasema openly niwachiliwe, alikuwa ni Prime Minister. Juu sikuwa nimeiba. Na Raila akasema, kwa nini Waluke anafungwa na hakuiba na alistaki serikali na akalipwa na serikali yenyewe? Kama ningekuwa adui yake Raila si angesema, because he has been my friend, mimi ni mtu yake. So let us unite, speak together, drink together, na tunaomba hata Eugene huyu huyu Eugene huyu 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 huyu. Tunaomba hata Oparanya huyu, wakuje wote kwa hii unity yetu, ili tuwe familia moja. Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Kakamega, Busia, wote tunaanzia hapa ndio tuende kwingine, ndio baadaye tukipiga kura kwa kikapu kimoja, basi Wakenya watasema hawa jamii wame unite. Because sisi hata tunashinda Wakikuyu kwa namba ya wananchi, lakini wanachekelea sisi, wanasema hawa they are not united. Because huyu anaenda huku, huyu anatangatanga huko, yule anaenda sijui wapi. Sasa hiyo umoja tunataka irudi nyumbani. Hayo machache, kwa vile Prime Minister anaenda function nyingine, nilikuwa na mengi ya kuongea kuhusu hii mambo ya unity yetu, lakini kwa heshima yake mwenye Prime Minister sitaongea zaidi, na tunakaribisha baba, utembee Bungoma, ni yako. Mheshimiwa Gavana ako hapa, ni rafiki yako. Sisi ni watu ambaye tunapenda amani na umoja na upendo kama jamii ya Western Region, lakini serikali lazima iheshimike. Asanteni sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Waluke, mwenyekiti. Kama mnavyojua, bunge la taifa kuna seneti na National Assembly.